Fat S, inakuwaje?
Ya, poa sana naambia.
Safi kabisa.
Kwa fresh sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bana, tumeingia hapa Bomani lakini tukuona uko mbio sana yani harusi yani. Na sio leo tu. Tokea time za nyuma hapo, tokea umetangaza kwamba bana kunakuwa na harusi ya mtoto wako. Umekuwa na mbio nyingi sana. Lakini before tuzungumze huko nyuma, zungumzia siku ya leo, najisikiaje? Lakini nini kina happen kwa yule ambaye labda hata hajui nini kinaendelea?
Ya kwanza mimi naweza sema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wiki yote nilikuambia kwa sababu harusi ya mtoto wangu. Ya huyo mtoto ninamzungumzia ni mtoto wangu wa kwanza, yani mtoto wangu damu yangu niliyejifundishia maisha. Kwa sababu wakati nilipokuwa mdogo miaka 17 ndio nilikuwa nimemzaa huyo. Au sio? Nashukuru huyo ndio nilikuwa yuaolewa. Ndio nashukuru Mungu katika wiki moja. So juzi kulikuwa na kitchen party. Kitchen party ni bibi harusi. Wajua wakati mama wakati yuenda kwenye harusi za wenzake, huwa lazima na yeye afanye kitchen party ili yule mtoto wake aletewe zawadi. Kama vile yeye ilikuwa akipeleka zawadi. Ilikuwa juzi na nashukuru Mungu ilijaa watu karibu 500. Nashukuru kwenda vizuri. Yeah.
Lakini pia na siku ya leo matarajio yako yalikuwa gani kabla ya harusi kufanyika na sasa hivi imeshafanyika, imekuwaje? Outcome yake imekuwaje? Je, imeenda vile ambavyo ulikuwa unatarajia au imekuwa vipi?
Ya wajua siku zote Waswahili walisema ukipanga lako na Mungu naye anapanga lake. Nilichokuwa nimekipanga ilikuwa ni waheshimiwa wengi waje. Lakini kwa sababu mvua ni nyingi, mvua, mvua, mvua imefanya viongozi wengi waje kuja, na pia kuna viongozi wengi wamekwenda mikutano ya mbali, kitu kama ile. Hasa wengine nilikuwa na comment nao na wananipigia simu. Kuna wale hawakuja, lakini nashukuru wametanguliza mkono wao, na ninamshukuru Honorable Mishi Mboko amenisupport, namshukuru Kasim Tandaza mbunge Matuga amenisupport, namshukuru Suleiman Shahbal governor Suleiman Shahbal amenisupport, na pia namshukuru Honorable Haroro anaitwa Harub Katiri pia amenisupport. Kuna kijana mmoja tu Amado pia amenisupport. Wako wengi kina Juma Manuari, sio kuna waheshimiwa wengi wamenisupport. Wengine wakuja lakini wamenisupport, nashukuru mambo yangu yameenda vizuri. Ya jana kulikuwa na ndoa. Jana kulikuwa na nikaa. Hiyo ndio nifanyia leo mtoto kufunga pingu za maisha hiyo. Ilikwenda sawa. Wajua hiyo ndio best, kila kitu hiyo ndio muhimu. Ndoa mnikaa imeisha salama. Sasa leo ilikuwa ni watu wapate riziki, chakula, wamekula vizuri. Sema leo kuna harusi nyingi, watu wamejigawanya. Lakini nashukuru watu wameridhika, wamefurahi. Yeah.
Sema nilitegemea bana nikusikia ukitanguliza ku appreciate wasanii kwa sababu bana wewe unatambulika kama mwanamuziki, lakini umetanguliza kuwapa shavu sana wanasiasa. Inakaaje hii kwako mzee baba?
Mimi naweza sema wasanii kwanza wengine hawajui watendalo. Katika dunia kuna harusi, kuna mazishi. Wewe ukiona waalikwa pahali hutaki kuja, wajifanya mgumu, lako litakufika. Kwangu mwanamuziki kama nilikualika ukuja, saa ukuja, kitu changu kimeenda vizuri. Hata bila yeye jambo langu lilifanyika. Lakini najiulize, hichi ni chama. Hichi ni chama. Kwa sababu wasanii wanasaidia, wanasaidiana. Ikiwa wewe ni msanii, nimekualika hukuja. Kuna kifo na harusi. Haukuja, ukiwa na jambo lako huwezi saidika. Kwa sababu usitegemee family peke yake. Marafiki pia ni watu wanasaidia. So mimi naweza sema upande wa wasanii utakuja kuwa na watoto, kuna kifo na furaha maharusi. Utakuja tuhitaji sisi kama rafiki. Lakini jambo langu limeenda vizuri bila wewe hata kuwepo. Nashukuru limeenda sawa. Kuna baadhi ya wasanii wamekuja, naweza ku appreciate. Ya namshukuru producer Nuru Mamba. Tizo leo umefika na kushukuru uwepo wako umekuja. Hata kama huna kitu umefika na kushukuru. Tizo leo umefika, Captain Nyota umefika. Umekuja huna kitu lakini nimefurahi kwa sababu umejua kuna kitu, kuna harusi ya mtu Fat S. Nakushukuru. Kuna Kunya Fisherman amekuja, Chikuzee amefika. Ya nashukuru kwa wale wasanii ambao wamekuja. Ali Maaba amekuja, kuna Rush, manager Bad Boss Baddest amefika. Nashukuru sana kwa wale viongozi tumeshirikiana na wasanii wamekuja. God bless you. Yeah.
Yaani wale ambao ulikuwa unategemea wafike lakini hawajafika, alikuwa kama kina nani hivi ambao unahisi kabisa yani wamekudisappoint kabisa yani?
Wajua mwaliko lazimisha. Si lazima hata nimekualika uje. Mtu kukualika ni kupenda kwake. Na kule kutoa kusapoti mwenzako ni hiari ya mtu. So ambao wakuja haina haja niwaseme. Hao wanajua kitu anachokifanya. Lakini kitu naweza kuambia tu wasanii, maisha ni chama. Leo umeniletea shilingi 2 kwenye jambo lako la mazishi ni harusi, mimi nitakuletea shilingi 4. Umeletea 2, mimi nakuletea shilingi 4. Ndio kusaidiana huko. Lakini wasanii kama tuna umoja, ugumu tumeweka mbele, basi tutakuja umia. Basi tutakuja umia. Haya sio maisha. Mimi kama Fat S, viongozi wengi wamenisupport. Kina Captain Nyota amenisupport, kina Tizo amenisupport, kina Baddest amenisupport. Kuna kina Fisherman wamekuja, kina Nuru Mwamba. Alhamdulillah. We baki na gumu wako, lakini litakufika. Yeah.
Kwa the way ambavyo ulikuwa unamshughulikia mtoto wako kwa haraka haraka, mtu huenda akawa anajiuliza kwani mapenzi yako kwa mtoto wako yalikuwa kiasi gani? Alikuwa wa aina gani kwako wewe? That's why umeweza kujitolea mia mia kwa katika kila kitu kuhakikisha kwamba bana kinaenda vizuri kabisa. Mapenzi yako yalikuwaje kwa mtoto wako?
Yaani mimi napenda watoto wangu 100% wote. Wanne, wa kwanza wa kisichana, wa pili ni Haji Maela leo mwimbaji, hao ni mapacha. Huyu bwana harusi, huyu bibi harusi aliolewa leo, ndugu yake ni Haji Maela yule mwimbaji. Hao walizaliwa mapacha, mkubwa ni wa kisichana. So mapenzi yangu kwa mtoto wangu wa kike ni makubwa kushinda wote watatu, kwa sababu yule ni roho yangu, yuko peke yake. Ndio maana nikaaminisha mimi sina kitu, mimi maskini jeuri, nimesaidika na marafiki na mimi mwenyewe nguvu yangu, lakini nimefanikisha ndoto zake. Nimepatia mume anayempenda, nimempatia. Wajua mtoto usimlazimishe kwa mwanamume amtaka yeye, mpe anayempenda, ishi na amani. So kitu ninachoombea muombea mtoto wangu ni ndoa ya kheri, yeye na mumewe, nishampatia bwanake, alhamdulillah.
Sure.
Yeah.
Tukimalizia tu labda kwa upande wako wa muziki tu, nini kinaendelea? Kwa sababu pressure ni nyingi, muziki ni mingi, genres ni nyingi sana sasa hivi. Tunakuona kambe yani uko slow fulani Fat S, ama umeamua ndo ni hivyo ni basi muziki? Lakini hata kama umeamua hivyo, vipi mbona tukuoni sasa hivi ukimpatia support ya nguvu Haji Mahela kurelease ngoma back to back? Alianza zamani yani hapo kipindi fulani, lakini hatuoni hizo nguvu.
Wajua ile jambo la harusi limepangwa miezi 6, 7, 8. Sasa nilivyopanga nikaona ni stop kila kitu, sababu mambo mawili hayaendi. Kuhusu mashabiki, mimi mziki uko mwingi sana. Ningeanza kufanya promo media tour kila pahali. Promo ni pesa, ma transport nini kila kitu. Ndio nikaamua wacha mfanye jambo la mtoto wangu liishe. Sasa hili imeisha, mambo mengine ndio yatakuja.
Sawa bana, naona Fat S una shughuli nyingi sana, lakini bora tu jambo la muhimu watu wameweza kusikia vitu kama hivyo. Labda kama kuna kitu ambacho umesahau kuhusiana na hii issue ya mtoto wewe, yani ya Fatma, unaweza kuwakumbusha tu alafu tukuachilie.
Ya mimi naweza sema mashabiki wangu, ketini tayari. Nilikuwa na stress za harusi zimeisha, so nimejipanga, watafurahi.
Sema alikuwa anasahau pale, harusi imegharimu shilingi ngapi?
Harusi tangu kitchen party huu mwezi mzima imekula 2,700,000. Kwa sababu harusi ya Kiswahili si mchezo. Kitchen party inakuja ndoa, inakuja lunch. Yote imegharamika ni pesa, kuna magari. Yaani kuna vitu vingi sana. 2,700,000 imecost pesa hizo. Lakini naweza sema waliofanikisha jambo hili ni familia yangu, wanasiasa, viongozi. Alhamdulillah kuna viongozi wamenisaidia. Sawa, ndio wamefanikisha hili jambo.
Asante sana Fat S kwa muda wako.
Tuko pamoja. Poleni sana mmepata, niko rafu.
Kawaida si shughuli hapa.
Niko rafu, niko rafu. Niko harusini amenivamia. Lakini love you so much. Mazuri yanakuja. Sasa.
Oi.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.